Katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, tunakutana na binadamu wa aina mbalimbali. Wapo binadamu ambao wanapotukosea huchukulia kawaida, hawajisikii vibaya wala hawajutii makosa yao juu yetu. Lakini wapo baadhi ya wanadamu ambao wanapotukosea hujisikia vibaya, hujutia makosa yao na kutuomba msamaha. Haijalishi ni nani ambaye amekukosea, katika video hii nitakwenda kukwambia mbinu 7 za kisaikolojia ambazo ukizitumia inapotokea mtu amekukosea atajutia, atakuomba msamaha na kujisikia vibaya sana. Kama nawe ni moja kati ya binadamu wanaotamani kujifunza kuhusiana na mbinu hizo, basi video hii nimeiandaa mahususi kabisa kwa ajili yako. Na kama unatamani kuendelea kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni mbinu 7 za kisaikolojia za kumfanya mtu aliyekukosea ajutie, ajisikie vibaya na kukuomba msamaha. Namba 1, mwanadamu anapokuwa amekukosea, usipaniki wala usijibu kwa hasira. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini katika ulimwengu wa saikolojia, pindi mwanadamu anapokuwa amekufanyia kosa fulani, matarajio ambayo huwa yapo ndani yake ni kukuona ukireact kwa namna tofauti na ulivyo, na mara nyingi anakuwa anatarajia kuwa utamjibu kwa ukali ama utakuwa na hasira ya hali ya juu dhidi yake. Lakini badala yake wewe jibu kwa utulivu badala ya kuwa mgomvi. Utakapofanya hivyo, utamnyima mtu nafasi ya kuhalalisha tabia yake. Hii humfanya afikirie zaidi kuhusu alichokifanya, kwani kama utaanza kujibu kwa ukali, wote mkiwa katika toni ya ukali, amini usiamini, mtajibishana vibaya, na kitendo hicho kitampa nafasi ya kuhalalisha tabia yake mbaya ambayo amekufanyia. Hauwezi tena kujadili kuhusu kosa lake kwa sababu nyote mtakuwa katika kiwango sawa cha hisia. Lakini utakapojibu kwa utulivu, tena majibu yenye busara, hii itamfanya aanze kuwaza kuhusiana na kosa ambalo amelifanya. Atajisikia vibaya, ataumia na atarudi kukuomba msamaha kwa sababu reaction yako itakuwa tofauti na vile ambavyo alitarajia. Namba 2, weka mipaka. Unajua, utakapoweka mpaka baina yako wewe na mtu ambaye amekufanyia kosa fulani, kitendo hicho huwa kinamfanya mtu aanze kutafakari kuhusiana na makosa ambayo amekufanyia. Kama alikuwa mtu wako wa karibu, utakapopunguza ukaribu baina yako wewe na yeye, kama mlikuwa mnawasiliana mara kwa mara, ukaacha kuwasiliana naye, amini usiamini, kitendo hicho kitamfanya awe mtu ambaye anajisikia vibaya. Atatafakari kuhusiana na kosa ambalo amelifanya. Lakini pia hakikisha unaonesha wazi kuwa kile utakachokubali na usichokubali. Mipaka yenye afya huonyesha kujiheshimu. Kwa sababu hiyo, mtu ambaye amekukosea lazima atarudi na kukuomba msamaha, kwa sababu yale mazoea ambayo mlikuwa nayo mwanzo hayapo tena, na huenda wewe ulikuwa mtu wa muhimu sana katika maisha yake. Utakapoonesha kutokumjibu kwa hasira, ila tu ukaweka mipaka baina yako wewe na yeye, atakuwa ni mtu ambaye kila anapokaa anajutia ni kwa nini amekufanyia kosa. Namba 3, punguza upatikanaji wako. Inawezekana mwanadamu ambaye amekukosea ni mtu ambaye huwa unakutana naye mara kwa mara katika sehemu fulani. Katika ulimwengu wa kisaikolojia, mara nyingi mwanadamu anapokuwa amekufanyia kosa, huwa anatamani kukuona mara kwa mara ili kuona reaction yako itakuwaje dhidi yake. Jambo ambalo unatakiwa kulijua ni kuwa kama hatokuona tena, atakuwa ni mtu ambaye moyo wake unakosa amani. Atakuwa anatamani kuona status zako, unaposti vitu gani, lakini haoni chochote ambacho umeposti. Atatamani kuwauliza watu wako wengine wa karibu, unasema maneno gani juu yake, lakini hakuna chochote ambacho ataambulia. Usikimbilie kumpigia simu wala kumtafuta kila wakati. Umbali wa kiasi unaweza kumpa nafasi ya kutafakari mchango wako katika maisha yake, alafu atafikiria juu ya uzito wa kosa ambalo amekufanyia. Moyo wake utamuuma sana, Lazima atajisikia vibaya, na amini usiamini, kwa sababu tafiti hizi zimethibitishwa kisaikolojia. Amini usiamini, atarudi, atakupigia magoti na kukuomba msamaha. Namba 4, endelea na maisha yako kama kawaida. Unajua asilimia kubwa ya binadamu katika ulimwengu wa kisaikolojia wanapokuwa wamewafanyia makosa watu wengine, huwa wanatamani kuona watu hao wataonesha reaction gani dhidi yao. Lakini kwa sababu wewe unataka kumwadhibu kisaikolojia, wala usioneshe reaction yoyote dhidi yake. Badala yake jikite kwenye kazi, masomo, biashara au malengo yako. Watu wengi hutambua thamani ya wengine wanapoona wanaendelea vizuri bila kutegemea uthibitisho wao. Unajua kuna mtu anaweza akakufanyia makosa alafu akiamini kuwa kitendo cha kukata ukaribu na wewe huenda maisha yako yatayumba, hayataendelea kuwa mazuri kama ambavyo ilikuwa mwanzo pindi alipokuwa karibu na wewe. Hivyo watu wengi wanaweza kufanya makosa lakini wakitegemea bado utaendelea kujipendekeza kwao. Utakapoendelea na maisha yako na maisha yako yakaendelea kustawi vizuri pengine kuliko hata ilivyokuwa mwanzo, watu hao watajisikia vibaya, mioyo yao itawauma kweli kweli, watajutia kukupoteza katika maisha yao na watarudi tena katika maisha yako, watakuomba msamaha. Namba 5, mtu anapokukosea, epuka kulipiza kisasi. Moja kati ya tabia walizokuwa nazo asilimia kubwa ya wanadamu ni kulipiza visasi pindi watu fulani wanapowafanyia makosa. Hapa nataka unisikilize vizuri sana. Kisasi mara nyingi huongeza migogoro, utulivu na heshima huonyesha ukomavu na vinaweza kuwa na athari kubwa zaidi. Hivyo kama mtu akikukosea, badala ya kulipiza kisasi, wewe ukaendelea kuwa mtulivu na mwenye heshima, amini usiamini, moyo wake utaanza kumuuma, ataanza kujifikiria, kwa nini nimemkosea mtu huyu? Hivi inakuwaje? Mimi ni mjinga kiasi gani? Kwanza ataanza kujihukumu mwenyewe, ataanza kujutia makosa ambayo amekufanyia. Alafu mwisho wa siku lazima atarudi, atakupigia magoti, atakuomba msamaha. Lakini ukilipiza kisasi, kitendo hicho kitathibitisha kuwa nyote mnafanana na kutakuwa hakuna nafasi ya majuto, bali itakuwa ni nafasi ya kujipanga kwa ajili ya vita vya kuendelea kulipizana visasi zaidi na zaidi. Namba 6, onyesha kujiamini kama ulivyokuwa ukijiamini kabla ya kufanyiwa kosa. Moja kati ya mbinu za kisaikolojia za kumfanya mwanadamu ambaye amekukosea ajutie makosa yake na kurudi kuomba msamaha ni pale ambapo utaonesha kujiamini, kwa sababu kujiamini ni kitendo ambacho kitamuonesha mwanadamu ambaye amekukosea kuwa kukukosea hakujavunja utu wako, wewe bado ni yule yule, bado unaendelea kujiamini katika mambo yako. Hivyo utakapojiamini katika maamuzi yako na uwezo wako, amini usiamini, mtu ataanza kujisikia vibaya. Lakini utakapoacha kujiamini, ina maana mtu ataanza kuona kuwa inawezekana wewe mwenyewe unahisi hatia ndani yako, labda kosa ambalo amelifanya limetokana na sababu ambazo zimeanzia ndani yako. Ndipo hapo utasikia, kama usingefanya hivi, mimi nisingefanya hivi, ni kwa sababu nilidhani upo hivi. Lakini utakapoendelea kubaki katika hali yako ya kawaida, unacheka na watu wengine, unazungumza nao vizuri, mambo yako yanaendelea kama kawaida, kitendo hicho kitamfanya mwanadamu ambaye amekukosea aanze kujutia makosa yake, arudi kukupigia magoti na kukuomba msamaha. Namba 7, samehe hata kama hautasahau mara moja. Moja kati ya siri kubwa za kisaikolojia ambazo natamani kila mwanadamu aweze kuzijua, na hapa naomba unisikilize vizuri sana, ni nguvu ya msamaha. Unaposamehe, msamaha hauhalalishi kilichotokea, unakusaidia kuachilia mzigo wa hasira. Wakati mwingine mtu hujuta zaidi anapoona hukubaki na chuki baada ya yeye kukukosea, anapoona bado unaendelea kuwa kawaida, unaendelea kumtendea wema uliokuwa unamtendea. Kitendo hicho kitaendelea kumuumiza zaidi, atajisikia vibaya na mwisho wa siku atakupigia magoti na kukuomba msamaha. Yapo mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya usalama wa MB zako sina budi kuishia hapa. Ninahitimisha nikiamini lipo jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Tukutane tena katika video ijayo. Asante, bye.